Ndio maana hapa nikimsimamisha mwenye duka kama alivyosimama, atakwambia mimi mwenye duka nafanya biashara ya duka, nafanya moja mbili tatu, lakini kikwazo changu mwenye parking ya malori anapaki mbele yangu, mimi sifanyi biashara. Na ukienda kwenye mwenye malori na yeye atakwambia mimi nimetoka mkoani, nimekodi gari langu, nimekopa, nimekuja hapa, ninategemea nitafanya biashara kwa sababu ndio dhamira yangu. Nimefika hapa, nimemkuta bajaji, sifanyi biashara, mmenitoa kwenye eneo langu. Naye ametoka huko akiamini eneo salama la kutafutia hela ni hapa. Lakini wamekuja ndugu zangu ambao nao wametoka huko, wamekuja Dar es Salaam, wakapata nafasi, akawa na bajaji, akaona eneo lenye watu wengi wanaofanya biashara ni eneo la Kariakoo. Nikisema nikampange sisi kwetu huko vijijini, labda Mpiji huko au wapi huko, au tuende Kivule au wapi huko, watu wake ni wachache. Naye atasema nimenunua bajaji, nimekodi bajaji, nimekuja kupata riziki yangu, nimekosa kufanya biashara kwa sababu polisi wamenitoa, wenye nani wamenitoa, na hawa wamenifukuza. Lakini kwa kuzingatia maumbile yangu ambayo nilitegemea mwenye gari angenijali, duka angenijali, wote hawa hawajanijali, wananisukuma na wakati mwingine wananigonga na magari yao. Mbunge unanisaidiaje? Anakuja mwingine, yeye ana mabasi, anatoka huko Tabata, wapi Kinyerezi, wapi huko, amekopa mabasi yake, anatumia barabara ya Lumumba, anatumia barabara ya Uhuru, anatumia barabara ya Msimbazi, sio ile ya kwenu, kwa sababu mbele Msimbazi na kule unapotokea unakuta nani? Wananchi, si ndio? Haya, anatumia hizo, sio ya mbunge. Nikamwambia ndio maana nikamjihami. Unapitia hiyo barabara, amenunua gari lake, amechukua mkopo, anakwenda kwa mbunge, anakwenda kwa DC, anasema Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hatutendewi haki. Sisi tunasafirisha watu, tunafanya kazi ya serikali, tunalipa kodi, tunalipa leseni, tunanunua mafuta, kwenye mafuta kuna kodi. Lakini tukifika Kariakoo, bajaji ziko barabarani, hatuwezi kupita, tunatengeneza foleni, tunatengeneza nini, tunazuia hawa. Mbunge tusaidie, DC tusaidie. Wanakuja wananchi, wako kwenye usafiri, anategemea kuwahi, ameshindwa kuwahi kwa sababu barabara ina msongamano, foleni kubwa, wanalipa kodi kubwa. Na ndugu zangu hapa wamesema ina mchanganyo wa kilemba, na kilemba ni kila mwaka. Karibia unamaliza mkataba, mwenye nyumba anakuambia bwana utaondoka, kumbe anategemea kupata kilemba. Shida nyingine, anakuja kwa mbunge, tusaidie. Mwenye duka anamlalamikia mwenye nyumba. Mwenye nyumba anakuja, bana, nimechukua mkopo, nimepata mtaji, nimeenda kufuatilia kibali, niweke ngazi angalau iangukie barabarani ili watu waweze kupata huduma, waweze kwenda gorofani. Mbunge nisaidie, DC nisaidie, mkurugenzi amekataa kunipitishia. Anakuja machinga, nimetoka huko nimekopa, nimeenda NMB nimekopa, nimekuja hapa Kariakoo, tumepanga, tunauza barabarani, tuna meza zetu. Wamekuja wakubwa wenye meza, kama yapo rafiki yangu amejenga jumba, ameshusha ngazi kwenye barabara, eneo ambalo ni wapita kwa mguu, sisi hatuwezi kupita. DC tusaidie, mbunge tusaidie. Hawa wote ni Wanailala, hawa wote ni Watanzania, hawa wote tumekuja Dar es Salaam kutafuta riziki. Nimetaja kila mmoja na riziki yake na kila mmoja na uhitaji wa namna gani sisi kama serikali tuna wajibu wa kuwahudumia. Ni kweli kila anayekuja mbele yako akikutajia shida yake ni sahihi. Amekuja brother yangu hapa anasema toka miaka 60 sisi ndio tulikuwa wasafirishaji wakubwa. Ni kweli kabisa.
Tulikuwa tuna tax za aina mbalimbali, mara nyeupe, mara mkatupa hivi, mara mkatuchora mistari, mara mkafanya nini. Yote haya tumevumilia. Leo hii mmeleta bajaji, mmeleta bodaboda. Wanakuja bodaboda wanakuambia sisi ni wasafirishaji wakubwa, ndipo tunapowakimbiza watu airport, ndipo tunakimbiza mizigo, ndipo hawa hawa wanaofunga mizigo wenye maduka wakiwa na mzigo wake wa chapchapu wananiita miboda, nampelekea mzigo, akiwa na mshiko wake anataka kupeleka benki, benki anaogopa kwenda, hela za kwake mwenyewe ananipa mimi bodaboda, namchukulia pesa, nikifika benki ananinyang'anya mkoba, ananipa buku mbili, mimi nachapa lapa, nampa milioni 20. Uongo kweli? Mheshimiwa mbunge wako, tukishauza hapa nikipata milioni 20, kuibeba milioni 20 kuipeleka benki shida. Namtafuta boda, nampa kiroba, namfungashia, anaingiza kwenye jaketi lake, nakutana naye CRDB. Akishaingia CRDB nachukua ule mkoba, namwambia sasa wewe buku mbili chapa lapa, tutaonana baadaye. Lakini mzigo aliobeba milioni 20.